Kitu kingine tunachotaka kuwaambia ndugu wateja wetu, kutakuwa yani hivi
Nini? Hebu niambie.
acha tunitaharibu.
Ukitaka kuongea ni nini? Eh?
Aya, kuna mtu Najma anasema anampenda sana Asma.
Okay, I love you too.
Tingisha manyunyu basi. Jamani, manyunyu nitatingisha tarehe 31. Tunauza kutoka yes, mimba ninayo, natamba nayo, lakini shida wao wajazia masikio na I see.
Unaulizwa Masha, una mimba?
Nilikuwa nimepata mwanamume juzi Asma.
Kuna mtu anakwambia hivi anataka ingie na wewe kwenye show ya Zuchu.
Aka mimi naingia zangu na bosi zangu na Zuchu.
Aya, Omar Karimu amesema dada, kesho mapema nitakuja ofisini kuchukua tiketi. Karibu sana, karibu ya.
Karibu, tunakupenda. Karibu. Shemeji na simu.
Mm.
Now, okay. Okay, John umesema Masha nakupenda, nakupenda pia.
Kuna mtu anataka kunioa jamani, kaa tena.
Oh, jamani.
Shemeji tumepata.
Aya, Masha tingisha manyonyo, watu wanataka
Shemeji karibu.
Huyo bwana sija akaondoka hapo tena na watu wapo nje manake.
ku ndio kaa hapo ujifanye sasa una bwana. Haya, bwana anachukuliwa, bwana
Hamna, sina mahusiano, sina mahusiano. Mahusiano sina, nimechanganyikiwa.
sasa wewe bwana nataka kuna nini eh?
Mwanamume wangu ameniacha, tumeachana jana, tumeachana rasmi.
Eh. Mm.
Hakujali, kaniacha Asma. Bwana kanibloku.
Wewe bwana amekublock. Mimi bwana kanizidishia nani ya gari, bei ya gari.
Wanaume wamekuwa wanafanya biashara jamani. Alafu yani hasa mimi nimechanganyikiwa jamani.
Jana ikaongeza.
Unajua nyinyi sasa hivi wanaume wako kitangetange. Mimi yani unakuta mwanamume unalala naye.
Nikasema ya nini mie? We bwana, eti we bwana wako mtu anakuzidishia hela kweli? Aka nimeachana naye, nimwambia kapumzikege huko.
Kuna mtu ananiambia mimi nichane nywele. Alafu Asma hii rangi hujaipenda kichwani.
You are pinky weka ile ile, but I can accept.
Hawa ni wateja wanaopiga simu jamani.
Ne.
Hawa ni wateja wanapiga simu. Leo napokea simu. Hello. Habari. Yes, karibu sana. Ni kweli hapa ni kwa Esma Platnumz. Ya ndio, tuko live. Ni kweli tuko live Instagram. Na hii namba uliopiga ndio hii ndio. Okay, tiketi ni 100,000.
Ziko hapa South Africa sana.
Hapa ziko za 100,000 na ziko Sinza Afrika sana. Tunakukaribisha ndugu mteja ambaye wewe unatuangalia sasa hivi kupitia Instagram hapo.
Mtu anakupigia ndo unamwambia uangalie.
Yuko Instagram sema kwa anatuangalia.
Ah, okay.
Na kitambaa mita 3 15,000. No, so 30,000 15,000. Kwa hiyo hapo unaweza ukaja hapa ukachukua tiketi yako ukapata na kitambaa chako kwa sababu pale ni bichi na unatakiwa uvae upendeze. Yes, karibu sana.
Eh?
Okay, ni Sinza Afrika sana hapa.
Awe msisekage makucha.
Haya, sawa.
Sijazoea ndugu yangu, nishazoea hivi hivi.
Karibu sana mpenzi, tunakupenda.
Pendi makucha.
Okay, let me say watu wangu wa Instagram, tiketi hizi hapa
Kweli.
Laki tu kwa mchongo wa 100,000.
100,000 wa 100,000.
Laki si pesa.
Tunaenda kumuona Simba live, Simba mwenyewe, Simba polini na Simba mwenyewe.
Laki si pesa. Nini? Bwana anahangaika huyu.
Bwana kachuka, atachukuliwa yule bwana subiri.
Bwana kawe kama naenda aende mimi
Mara.
mahusiano mapya kila siku, sio shida zangu. Huko DM natongozwa mimi Asma hiyo.
Aibu naona mimi.
Tiketi tuko na lakini jamani macho yangu anamwangalia.
Haki ya Mungu nacheka mimi Masha huyo.
Sasa uogope, mbona unaenda kumwangalia? Yule.
Alosema ogopi jamani, yule anamtafuta bwana. Bwana vipi?
Baby bwana ameondoka.
Bebi kaondoka.
Huyo si ni nani ananiita hivi?
Bwana kweli?
Baby bwana ameondoka. Yule naye magabriti. Hamna lolote bwana, kitange tange tu. Nimeachoka mimi jamani.
Geuza kamera wanakuja.
Asma mimi kwa sasa hivi sitaki tena mahusiano.
Kwa nini?
Niko very tired.
Kwa nini sasa?
Niko very kila bwana anakuja ananitenda.
Kwa bwana kaondoka.
Ameondoka jamani, na hapo ninavyojua na hivyo malaya walikuwa hapo nje.
Kaondoka nao.
Ah, washikashaenda
Hebu mpigie simu basi.
Nampigiaje?
Eh?
Hayupo baby, yani hayupo kweli.
Gari yake.
Kweli.
Gari alipo hapo nje kuna Prado.
Unajua kuna muda mimi niliona kama nani na bwana labda Discover nyeupe.
Discover na Discover. Eh.
Yeah, Discover nyeupe. Hayupo baby, ndio hao washa disappear na hapo mambo ya Afrika sana unajua.
Nakwambia unajua mimi wewe kuna muda niliona mimi si kwambia wale matapeli wale.
Ngoja nimpigie.
Mpigie tuone.
Mpigie mchambe.
Mpigie kwa Asma namba hata ngeni, tafuta namba ngeni.
Ah, sinipigie mimi namba zangu hapana.
Basi mpigie kwenye namba yako, usimpige kwenye namba yako. Mpigie ili apokee kwa sababu ukimpigia namba yako atajua sisi tunamtafuta. Mpigie kwenye namba hiyo nyingine.
Kwa hiyo sasa mbona hajaaga sasa bwana?
Alafu kwanza kwa nini
Umemchuna sana, dola 400 kakupa. Mara nataka pizza.
dola 400 eshe?
Bei gani?
Wewe mimi niko napewa gari dola 400, dola 400 unaona hela nyingi.
Nataka pizza, kapewa pizza.
Aka.
Si nishukue kitambaa viwili. Yaani bwana kuna bora wewe.
Sasa hiyo dola 400 mimi mwenzangu sinatumia dakika moja na bosi wangu Diamond. Dakika moja tu.
Hey, sasa itakuwaje bwana kashatukimbia? Mimi nikwambia yule nani?
Hasa na umeniponza. Nilikuwa nasema simtaki.
Bwana hebu mpigie, mpigie, mpigie.
Nilikuwa nasema simtaki lakini nikaita.
Msenge.
Asema mwanangu. Mama mpigie. Jina tumelisahau.
Bwana, bwana jina la bwana wako umjui? Bwana kuja nakuja kwanza ananijua mie. Kashafanya kashatoa asili za watu hapa.
Hiyo.
Mie bwana ameondoka sioni namba yake. Yaani nimechoka, sina hata mwili tena kutangaza chochote.
Jina lake bwana lile.
Hebu andika hii namba inapiga, simu inapiga.
Hiyo haipigi.
Mungu wangu.
Basi piga kwenye simu hii ya kwako.
Ah, mimi kwa simu yangu sitaki kumpigia mtaji.
Mnajifanya uyatake wakati.
Au kwa sababu nimemwambia anunulie tiketi ndo wapi? Tiketi mimi nimemwambia anunulie na mafuta. Mimi jamani, au kina nani tena?
Ha? Nani tena? Toba ya.
Sasa si superstar hutaki kusalimiwa. Jamani, habari, mambo?
Salama vipi?
Kwema, mko vizuri?
Waambie uko waambie natongoza na
Vipi?
Katongozo.
Shwari, mimi nimekupenda ndio maana nimekufuata huko.
Ha!
Sana.
Najuta.
Eh.
Unaibu.
Nimempenda Masha jamani.
We.
Jamani.
Sana. Naomba mnipost kama nimetangaza nampenda.
Katoka kuachika sasa hivi.
Siachwi wala siachiki.
Tiketi za nani?
Tuna tiketi jamani
Ticket.
Za wapi?
za nani?
Za kwa Diamond.
Za kwa Diamond. Mimi mwenyewe mwanamuziki.
Eh. Kweli. Wewe utakuja kwenye show yetu.
Yule dada nikumbuki, wewe unikumbuki, hata huyu anikumbuki.
Oh, hata tukujui kweli, tumekusahau kweli.
Unijui?
Sura kama inakuja, sura
Serious kabisa.
Unaitwa nani?
kama inakuja inaondoka.
Kabisa serious.
Kweli kama inakuja inaondoka.
Kweli kabisa.
Kweli. Hebu tuambie basi.
Ama kweli.
Eh?
Ama kweli.
Jamani, Mau ndio unajua wasanii hebu.
Mie kutwa mnanioji Wasafi.
Mau.
Kutwa kwenye sherehe zenu nakuja kuimba mimi.
Asa na Mau, hebu njoo tuambie nani
Kutwa.
Mau njoo tuambie
huyu? Mau njoo tuambie huyu ni nani?
Mau.
Mau bwana njoo tuambie huyu msanii gani? Mbona sisi hatumjui?
Mimi hata sijai kurekodi, mimi napiga bendi tu.
Unapiga bendi? Ah, kwa umekuja hapa kwenye bendi? Wewe umekuja kwenye bendi? Nani?
Eh?
Eh?
Shemeji.
Eh?
Mnaenda
Shemeji kwa nani?
Vipi lakini kwema?
kuangalia benchi.
Nataka niangalie bendi hapo kidogo.
Sasa mbona pombe zenyewe mnakunywa peke yenu?
Ah, rafiki yangu wewe acha.
Ah, Masha najua kumbe kujibebisha na yeye.
No, hapana. Namwambia tu kwa nini pombe anakunywa peke yake.
Jamani msinirushe jamani. Ah, pombe wapi? Mimi nakunywa soda rafiki yangu.
Kweli hii soda.
Pombe sinywi pombe, mimi nakunywa soda. Sinaona soda. Nakunywa soda mimi, sasa mimi nakunywa pombe.
Wewe nimekisikia kuna kitu kimoja hivi kinaitwa sijui.
Eh?
Sijui ni kitu gani.
Sasa ngoja nimkumbushe mmoja mmoja hapa taratibu.
Mama.
Taratibu. Ah, kuwa na amani Yesu.
Sawa. Haya.
Wewe mimi nakujua toka Maisha Club mdogo.
Utavunja kiti, utavunja kiti.
Toka Maisha Club nakujua mdogo.
Kaa chini.
Basi aache hapo hapo usiache.
Tuishie hapo hapo. Esma huyu nakutana naye sana Tigo Pesa pale kwa Kijitonyama pale.
Tuishie hapa. Wapi?
Kwa yule dada mweupe.
Ah, pale Kijitonyama waga natoa sana.
Nishakutana naye mara 8 kama vile tunaambiana.
Kweli? Mi ndo sehemu yangu ile ya Tigo Pesa pale.
Kabisa, serious. Na siku moja nilikuja nikaimba kwenye ile nini ya Zuchu, ilikuwa na mzee wa Ngenga.
Aya Mzuchu.
Ah, mi hiyo nimesahau. Hii ipi?
Aya Mzuchu au ipi?
Ile Ngenga alivaa nguo kama za pinki hivi.
Matatu siku.
Nishasahau.
Sio rahisi kwa sababu sherehe zinazo nyingi. Mimi waga dada yangu nakuwaga low profile.
Tunazo nyingi. Ete.
Ya sio wa hivyo sana mitandao.
Bwana basi haya.
Kwa hiyo unaingia humu ndani kwenda kuangalia bendi.
Karibu.
Naingia nilikuwa napiga sehemu kutoka.
Basi sawa, sie tuko hapa.
Huyu dada yangu nishakutana naye sherehe mbili tena tofauti.
Ah, huyo mkubwa shughuli Esma.
Eh?
Si unamjua dada yako Shekina
Dada yangu nishakutana naye
Ah, we
mkubwa shughuli.
sherehe mbili tofauti.
huyu shughuli hatari.
Sasa nakwambia, sasa ndio maana nimetaja neno shughuli, nishakutana naye shughuli mbili tofauti.
Huyu kwa shughuli huyu kabisa.
Ndege wangu ameondoka live.
Sema Aisha ameondoka bila taarifa.
Ndege
Sema hichi ni.
Asma ameniponza. Eti Asma ambaye mimi nisiondoke nyumbani.
Mie jamani, basi tumpigie.
Nampigiaje bwana ameondoka kwanza Asma yeye kamchapa bwana tapeli bwana nini?
sasa si yupo.
Ah, jamani boy kasisifiwa yuko handsome boy handsome.
Jamani kwema lakini. Nani?
Unasifiwa hiyo.
Mimi?
Wanasema handsome.
Esma niache.
Afu todo.
Alafu amekuja kunipenda hapa.
Afu amekuja kumpenda Masha jamani, kampenda Masha.
Kumbe kumbuka yuko wapi ataniua.
Atakuwa tena.
Jamani, asanteni bwana, nimefurahi kuwaona.
Aya, karibu.
Poa pamoja.
Tuko tunatangaza.
Haya, toa four.
Yala vipi?
Oh, jamani na. Sasa mbona umeachwa itakuwaje sasa?
Alafu ndo aliniahidi atanunulia TV na tiketi.
Bwana anasema kia Mungu. Basi tumpigie.
Masha usilie bwana.
Wewe unaona tiketi hapa, nilikuwa naondoka na tiketi zangu.
Aka. Jamani.
Ah! Asma amenipoza.
We koma, hata sija kuponza shindwa we. Ulitumwa. Jamani yule kaka alikuja na Discover kumbe ndio shemeji yangu. Sasa itakuwaje? Hebu ni mimi sinayo hapa. Sema amerusha kwenye nini ningemchamba ngape we kaka tapeli, hebu njoo hapa.
Hapo ndo siku ya kama kaingia live hapo tuna naniacha huyo bwana.
Na yule kaka jamani ana moyo. Tangu ameingia ana mchambo. Alafu nikajikuta kumbe shemeji yangu.
Mara kanunua vitambaa.
Wewe hivi unajua kumbe shemeji yangu. Nimechamba, nimesuuza, nimemtuniza ba kumtuniza.
Haiko kwanza mambo yako mabwana mganga umeyajuaje?
Basi akaenda kukutana naye, watanisuuza hatari.
Jamani.
Ataenda kunisema maneno kibao.
Yaani Masha na Esma waambia mimi naondoka kulala nimechoka.
Ah, sio umbea.
Subiri. Ah, nimechoka kulala.
Wewe si hapa hapa alivyotuma nani jamani? Kwani ulikuwa huyajui? Hapa imetuma lipa namba ndio imetokea kampuni yake anayofanya kazi, si ndio nikajua.
Mimi nimechoka na kulala jamani. Esma na waaga.
Ila ana hela pambe tu. Hebu chukua. Shemeji ana hela, afu baada umpetipeti pale umekaa, yani wewe ndio maana unaachika.
Mau, funga saa 6 unajua na nusu eh.
Wewe anakuita mara kibao, anakuita wewe baby njoo, baby njoo.
Saa 6:30 muda late.
Umekaa, umekaa. Haya, endelea kukaa. Yule mwenzio kama Dr.
Mau, njoo funge bwana saa 6.
Mwaka. Hiyo
Kwanza hapo ameshaondoka na fisi wa hapo nje wa ambiansi. Jamani, nimekuja na mchati wangu hapa kwa Asma kuchukua tiketi.
umeataka. Wachati wangu wa nje hapo umemchukua.
We hao watu hajui madanga. Asma hajui.
Jamani ndio hivyo tena.
Nime hapana, sijapenda Asma. Asma. Afu sana yeye bwana naye ndo anakuambiaje haya.
Sema nimemsuuza, ataenda kumwambia shoga yake.
Masha mimi naondoka.
Ataenda kumwambia shoga yake.
Unaenda hapa sisi tunaondoka wote.
Ah, nimesubiri saa 7 naenda kulala mimi.
Jamani tunaondoka haya.
Haya, bye bye.
Tuondoke.